Anakuwa na kitabu ameandika daftari. Sehemu ya kwanza anaandika maono. Ukurasa wa pili, wa tatu na anaandika jinsi atakavyoweza kutekeleza, akiendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya miujiza kuweza kutekeleza. Labda mfano unakuwa na maono makubwa ya kufungua biashara kubwa hapa mjini, biashara labda mgahawa. Sasa kufungua mgahawa haiji kwa siku moja. Ina maana utaanza kwanza na kufanya kama mamtilie, utaanza kwanza kupika labda chakula mwenyewe nyumbani, utaenda kwenye sehemu ambapo wanajenga nyumba, utakuwa unauzia chakula, utachukua oda, watakipenda chakula chako, utamshukuru Mungu, utazidi kutanuka, utazidi kutanuka. Baadaye unashangaa umefungua kioski kadogo, baadaye mmantilie unapendwa na watu kwa sababu chakula chako ni chema, na kumbe unaendelea kumtumikia Mungu na unaendelea kufanya kazi ya Mungu. Ina maana Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Lakini kabla hujajua unaanza kufungua kahoteli kadogo. Kabla hujajua unafungua hoteli kubwa. Kabla hujajua unamiliki hoteli. Kabla hujajua unafungua branch nyingine katika mji wa Dar es Salaam. Ngoja nikwambie, ni hatua kwa hatua. Maono yako ni makubwa ya kufungua hoteli kubwa Dar es Salaam, lakini hatua unayoanza nayo usizani kwamba utaanza na maono ya kule mwisho. Wala siku zote utaanza na maono ya hapa, utakuwa unaangalia kule mbele kwa ajili ya kutimiliza ile ambayo ni ndoto yako. Ni jambo la msingi sana kuwa na maono kwa maisha.